Nimekuitia kuhusu swala la mama yako. Mama yako hali yake sio nzuri. Sasa mi kwa mawazo yangu naona afadhali ningemchukua nimpeleke nyumbani akapumzike.
Hapana mzee wangu. Kwa hilo sitaki nikuafiki kabisa wala kukuunga mkono. Swala mama kusema tumpeleke nyumbani huko sio sahihi. Isitoshe kule nyumbani kwenyewe hakuna mwelekeo wote mzuri. Mahusiano sio mazuri, sio upande wa kikeni wala kiumeni. Sana sana mama ataenda kupata tabu tu mzee wangu. Wewe cha msingi mwache tu hapa mama. Baki na mwenyewe pia ukiwepo mzee wangu, mimi mwanao nipo. Nitapambana kadri iwezekanavyo, japokuwa sina kazi maalum. Nitabeba zege, nitachota maji, nitauza samaki, nitapiga debe, chochote, nitakota hata makopo mzee wangu, ili mamangu aweze kuishi vizuri.
Sawa, hilo ni afiki, lakini nimesikia unasema una safari kidogo.
Ndiyo mzee wangu. Na safari nitatoka mara moja kwa ajili ya kufuatilia masuala yako. Piga tu mbili tatu, mbili tatu, nipo hapa.
Sawa, nakutakia heri katika
Kumbe yule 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 yule, oh. Banda we, banda we, banda bovu.
Baby, mimi nakupenda sana na sio kwamba nakupenda labda na kuongopea, ni kweli. Lakini katika mapenzi lazima kuna tunatakiwa tusapotiane, si ndio?
Mimi najua.
Binafsi yangu ni kwamba mimi nakupenda, lakini mara nyingi nimekuwa nikikwambia baby, naomba mtaji nifanye biashara, mara unaniambia huna hela, mara siku una mpango unaweka sawa. Sasa mimi ni mwanamke, nahitaji niende saluni, nahitaji nioge sabuni nzuri, wakati mwingine nataka kula vizuri, umeona? Lakini sasa nikawaza nitakuwa nakuomba hela kila siku mpaka lini? Sasa mpenzi wangu, kwa kuwa nyie wewe una nyumbani kwenu una nyumba,
Ile pale ile ya ulisi ile. Ile tulisi ile mimi na dadangu ile. Ile dadangu kafa kana cha mwanawe yule.
ile nyumba baby muiuze.
Niuze nyumba haki ya Mungu, yani hapo na siwezi.
Sikia nikwambie, yani iko hivi, sio kwamba ukiuza nyumba labda ndo hakuna faida utaopata. Nyumba unauza, alafu tunachukua zile pesa, tunapata kiwanja, tunajenga nyumba, tunapata mtaji na tunabaki na akiba, kwa sababu viwanja sio lazima tununue mjini, tunaenda kununua huko vijiji, huko Kisemvule, huko wapi wapi, kuna viwanja vingi tu. Kwa hiyo tununua, tunajenga, tunapata na mtaji.
Sikiliza baby, sikiliza. Mimi nitoke hapa Dar es Salaam hapa Dar es Salaam mjini Kariakoo hapa naenda na miguu, sina nauli.
Baby, unajua sasa hivi
Karume hii hapa hii, naenda kwa miguu.
Yaani mke wangu leo nimepata wazo zuri sana. Na wazo hili nimelipata asubuhi nilivyokuwa msalani. Mwana bwana, msalani ukitulia unapata mawazo mazuri yaliyonyoka. Hasa na choo chenyewe kiwe standard.
Kwa hiyo ndo upuuzi ulionitia hapa. Nimeacha kufanya shughuli zangu ndani, njoo tuzungumze mke wangu. Ndo upuuzi huo unataka kuniambia saa hizi asubuhi asubuhi.
Choo kikitulia unapata mawazo mazuri. Sasa haya tuyaache bibi. Hivi mke wangu mama Siwema, unafikiri maisha ya mjini na maisha ya shamba mazuri hapa?
Hivi unataka kuongea nini? Unajua mimi na mambo mengi ya kufanya. Hapa nilipo nina madeni ya watu, nataka nipite nyumba mpaka nyumba kukusanya hela za watu. Unanichosha, unataka nini kwani?
Mama Siwema, kijijini unajua kuna kila kitu. Shamba sasa hivi kumeelimika. Yale mambo ya zamani shamba, sijui ukijenga nyumba ya bati unapigwa kipapai. Kwanza wamegundua nyumba za bati sasa hivi maji ya mvua wanapata mengi. Sasa mimi na mpango mkabambe na mpango mzuri, mke wangu, naomba unisikilize na uniunge mkono.
Msikilize ndugu yangu, ndugu wangu, mbona unaweka mambo mazito mazito?
Na kumsikiliza kusimsikiliza namsikiliza, tatizo kwenda shamba, mimi mwenyewe mimi naenda shamba.
ona baby, wewe si unanipenda?
Unauliza makofi polisi wizi niwaendekeza.
Sikia, Siwezi kukulazimisha ufanye vitu ambavyo nafsi yako haijaridhika. Mimi nataka moyo wako uridhike wenyewe. Kwa hiyo mpenzi wangu, kikubwa tu tuwe na hela, tuwe na biashara zetu. Mambo ni mengi, sio baby bwana. Unajua kuna wakati huwaga na kufikiria sana, najiuliza hivi laiti kama ningeonana na wewe mapema tungekuwa wapi?
Lakini wazo lako hili kama zuri zuri nimelifikiria hivi. Umesema Kisemvule,
Kisemvule, tena tukanunue kiwanja Kisemvule au Chanika, Mlandizi huko. Maeneo yametulia, tena kule tunapata viwanja vingi, tunajenga, tunafungua biashara. Umeona? Tunaenda minadani huko kama kipindi cha watu wanakuwa wamevuna, tunaenda kule tunauza, tunafungua frame huko, mambo ni mengi.
hilo wazo lako hilo, mi ule mjomba naambia si tunauza, uulize mamake nampa, na mimi nachukua changu naenda kulu. Hivyo unaweza nikafanya biashara gani huko?
Ah, biashara ziko nyingi. Mimi ni mfanya biashara mzuri ujue. Kule tutafungua duka la nguo, mashine ya hizi mashine za kufulia, so umeelewa? Tutajenga mafremu huko, kama tunachukua kiwanja huko labda Mlandizi wa wapi, tunajenga fremu. Unajua sasa hivi stand iko huku, umeona? Ehe. Alafu
Mimi nataka kuiuza hii nyumba hii, ili eneo lote naliuza. Twende kijijini.
Hivi umetafakari mara mbili we babu? Eh? Hizo mvi zako nilifikiri busara. Kumbe upuzi mtupu, si ndio? Yaani ungejua mimi ninavyosemwa na watu kuhusu wewe, usingeniambia upumbavu kama huo. Unataka tuuze nyumba ili kitokee nini kwa mfano? Eh? Kitokee nini nakuuliza, mbona unijibu? Umevurugwa eh? Nakuuliza umevurugwa wewe? Yaani mimi nijua unanitia.
Faza show.
Marahaba, vipi?
Kwema.
Mimi napendaga hizi kodi zako hizi.
Najua tena wala mlie.
Wewe mkali, unajua zamani nilikuwa nadhania Mkongo wewe.
Nimechanganya kidogo. Sasa Faza, mimi bwana, bila kupoteza muda hivi sijui mwenzangu nimemkuta.
Unakusudia mwenzako nani?
Siwema.
Ah, sasa wewe amekuwa mwenzako leo.
Siwema.
Yule mwanamke na yule mwanamke.
Faza wala. Mimi si ndo mchumba wake ambaye natarajia kuja kumuoa hivi karibuni.
Sema anakosaje na hapa kwa baba yake. Si wema. Mwanangu si wema.
mtaji mwingine naupeleka mkoani, tunafungua biashara kule. Kipindi cha mavuno watu wanakuwaga na pesa nyingi, tutalima tumbaku, tutafanya vitu vingi mpenzi wangu.
Hiyo hapo muongea point. Mimi kuhusu hizo mashine za kufulia na rafiki yangu Mpemba Kariakoo anazo mashine hizo za kufulia, ananitumia bei rahisi. Hizo mashine si za kuosha pikipiki pale, mimi nitamwambia pale Pemba yule yule. Hizo nguo mimi pale Karume Aruata, mimi si mtoto hapa hapa pale, naendaga na miguu tu fasta. Kumbe huko ndivyo inalipa. Nachelewa wapi? Ngoja nikamtafute dalali.
Sawa.
We wenda kukuta wapi?
Iye, we utanipigia tu simu. Utanipigia simu baby.
Nitakukuta wapi?
We nipigie simu, nitakuja popote utaponiambia.
Ah, sasa wewe sikiliza. Mimi nakupigia simu leo hii. Tena dalali naenda kuwafuata, naenda kijiweni. Tena ujue mtuza omba ulike ngaliga moto.
We kijana, we una wazazi?
Ndio mama. Wazazi nao mimi mama.
Basi hawajakufunza nidhamu.
Kwa nini?
Na kama una wazazi kweli hawajakufundisha maana ya nidhamu? Eh? Wala adabu. Wewe si wema nani yako? Umeoa humu ndani?
Ah, Siwema mzee mwenyewe anaelewa. Siwema mimi ndo mchumba wake ambaye natarajia kuja kumuoa hivi karibuni.
Astaghfiru. Wewe mwanaharamu wewe. Sasa hivi naomba toweka kwenye mji wangu, sitaki kukuona.
Faza, kwani hujamwambia mama?
Wewe kausha tu kula mdomo.
Basi sawa. Okay, sasa mimi sitaki kupoteza muda. Nimepita tu mara moja hivi, ngoja tutaonana baadaye nafikiri.
Sasa unaniachaje bwana papa masigara?
Ah, okay. Okay.
Cha tano hiki.
Basi utanunua chochote.
Cha tano hiki.
Tutaonana baadaye.
Hivi kweli mume wangu umefikia hatua hiyo?
Hebu leta kwanza.
Una njaa?
Baya. Huyu naye ajipendagi. Mfanya biashara unakuwa unauza vitu vibaya kila siku. Na wewe naye unaenda unapenda kwenda kununua hapo hapo. Kwa chungwa gani sasa hili? Chungwa limepooza kama mchuzi wa jana. Mama, siku zote mimi mwanao unanichukuliaga kama pere. Yaani nikiongea vitu unaniona kama mimi darasa la pili ati ni wa mti, lakini mimi nina akili zangu timamu. Mama, kila mtu ana ndoto zake kwenye maisha. Mama yangu, nataka nitimize ndoto zako wewe. Upo? Nataka nikufanyie birthday. Sijui unanielewa? Nimeshaweka oda kwa fundi, unatakiwa ushone gauni ya nguvu. Unaijua nguvu wewe? Mama, najua una msambo anda. Afu una kikabati cha mtoto kifuani. Una neema mama, nakutafutia machawa kama wote watu wanakupepea tu. Si unanielewa? Shughuli tunayo tunatamba nayo. Nataka nikufanyie shengesha mama. Hivi nimeshaanza vikao vya shughuli. Mama, tuna sare zaidi ya 10. Mashoga zangu watatoka Tandale mama, Tabata mama, Manzese wapi yaani nina mashoga mpaka Bagamoyo. Wote nishawapigia simu na nimeunda grupu la shughuli. Sijui tunaelewana. Mama, nataka nikufanyie birthday.
Mimi
Unadanganyika na hao wauni kwa shilingi 1000 moja. Unamtoa mtoto wako kafara. Unamuuza mtoto wako, si ndio? Kweli? Hivi wewe mzee utafikiri, yani lini akili zako zitakomaa?
Mimi akili ninazo eti.
Basi una busara, akili unayo kweli, lakini busara wewe una. Mara uuze nyumba, mara mwanao unataka kumtoatoa ovyo ovyo kwa vijana wa kiunini kwa shilingi 1000 moja. Hivyo baba una akili gani wewe? Kumbe mimi ninavyosemwa mtaani na kulea na kulea kweli eh?
Ukimaliza niambie unataka kidali, unataka kipaja?
Sina haja ya paja wala kidali.
Wewe mwenyewe hujalipa vikoba unaitolea macho.
Alafu hapa nyumba haiuzwi wala tofali wala bati. Utabaki hivyo hivyo na upumbavu wako. Hakuna anayekwenda kukaa kijijini hapa.
Na leo silali leo, kalala chini. Potelea mbali nipate mama papo.
Utajijua mwenyewe bwata bwata, mimi nazalilika mtaani hapa, kila mtu ananisema mimi kwa ajili yako.
Mama, nakufanyia birthday ya kufikisha miaka 30 na ngapi? Mama, sio 30, nimesahau hadi unajua furaha ikizidi. Mama, umesema una 60 na ngapi? Mama, nakufanyia birthday ya kufikisha miaka 65. Upo udugu wangu? Maana mamangu tangu ulivyozaliwa mpaka hapo ulipofikia, wewe ulishawahi birthday wewe?
Jida, Jida, hivi mwanangu wewe una nini lakini eh?
Umri huo?
Mbona umekuwa hivi tu waluwalu? Tabia zako hizo unazofanya mimi sizipendi. Umri unifanyie birthday, birthday gani mimi utakayenifanyia wewe?
Mama, acha ushamba wewe. Wewe mama wa wapi wewe? Nimepata bonge la dili. Upo?
Hebu niambie kwanza, hilo dili unalotaka kufanya wewe dili gani?
Bwana ndugu yangu samahani bwana. Maana unaona nakupigia simu kila wakati kukuulizia uko wapi, uko wapi, uko wapi, uko wapi, ukaona labda kama mimi labda watu wasiojulikana. Ni bwana sio mtu asiojulikana. Kuwa na amani, kuwa free. Mimi bwana nimekuja hapa, mimi nauza mjengo wangu. Nyumba yangu ya pale bondeni pale naiuza, nataka uniuzie.
Bondeni pale kwa mzee Chaulembo.
Kumbe wewe mwenyeji
Ah, eneo lote mimi nalifahamu hili bwana.
Kuna mtoto wa mtu kajipitisha. Yaani kuna mtoto wa mtu kapita shwa kwenye uso wangu. Akajibebisha. Nikasema haina shida, nikamkamata. Nikamwambia niambie unazo hela. Kaniahidi anauza nyumbani. Nyumba ya ulisi. Mama, hutaki kula bata.
Yaani uende ukamtie mazambi mtu. Dida, Jida mwanangu, mbona unakuwa hivi? Mimi unanikumbusha mbali, unanikumbusha mwanangu, si watu mwenzio alitulia, alikuwa msichana mwenye heshima na adabu zake, lakini wewe umebaki machepele, unajitia uhuni mjini, hutaki kujiheshimu mwanangu. Kwa nini? Mimi sipendi hiyo tabia yako.
Unaona ulivyokuwa miausho bi mkubwa, unaona unavyozingua. Kwa hiyo wewe unampenda marehemu kuliko mimi, si ndio?
Kuwa na amani. Haya mambo yanakwenda vizuri tu, tutayatengeneza.
ile nyumba ikiuzika au kama utapata mteja milioni 70 ile, mimi sina aba pangaji wako
Hapana, mwanangu huyo.
mwanao
Mwanangu.
kuzikafia kwa muuza supu. Nikiuza nyumba tu, yani wewe lazima nioe wewe.
Nyumba bwana ile mimi nataka milioni 70 tu. 70 tu.
Milioni 70.
Kitakachozidi hicho chako.
Yaani wewe uko hapo unamfagilia marehemu. Yaani unashindwa kunimind mimi mtoto wako unaenda kumpenda maiti. Yaani wewe mama nuksi wewe, wewe mama mizingua wewe. Yaani wewe mama wewe, wewe unazingua. Wewe unaenda kumsifia marehemu. Ina maana mapenzi yako yote hapo kwa marehemu, si ndio? Yaani unaishi na mimi hapa afu wewe unamsifia marehemu. Yaani marehemu unamchukulia ile fresh. Basi nenda makaburini ukakaa naye. Eti unakaa unamwaza mtoto wako marehemu, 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 marehemu nini? Mimi nimekupanga hapa tupate hela tunaenda zetu Marekani au South Africa. Kule maisha yakiwa magumu, kuna vizee vya kizungu vimefiwa na wake zao. Wewe unaenda kuchukua mzungu wa mzee wewe.
Unaona ulivyokuwa na balaa wewe mtoto. Yaani mimi hapa uje ukanipe mzee wa kizungu.
Wewe kavu kweli mwanangu, unazingua.
Wewe unalana wewe mtoto kweli wewe.
Wewe unazingua mwanangu. Zingua sana.
Nauliza ni nani kaufungua moyo pasipofungua, maana ujio wa nafsi yangu ni marudio. Banda we, banda we, banda we, banda we. Nafsi na moyo vimekatana, nafikiri kifo hicho. Oh, na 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 maana ndoto ya jana haikunipa ficho, ni vile naona jua na mwezi vimekataa. Uwezo wa fikira ni mbio za kushi.